Leo tunakuja kuzungumzia ambapo ni rahisi sana na tunaweza tukapata mbegu kwa ajili ya kuanza msimu wa kilimo. Sasa kuna mwingine huwa anajiuliza tunapata wapi mbegu? Mbegu za tumbaku kuweza kuzipata natakiwa uwe mwangalifu na uwe makini sana. Sasa mwingine huwa anauliza mbegu nzuri ni ipi? Mbegu nzuri inatokana na lengo lako la kilimo, yani kile kitu ambacho kimekusukuma kwenda kulima tumbaku. Tumbaku zipo za aina nyingi, ndio maana nasema hivyo, lakini ukitaka kulima tumbaku kibiashara ni vizuri ukalima tumbaku ya mvuke. Tafuta mbegu ya tumbaku ya mvuke ambayo itakuletea majani mazuri yenye kilo nyingi na yenye rangi ya dhahabu. Sababu rangi ya dhahabu ndo tunakuja tunapata grade ya L10F, L10, M10, M2, L, C1L. Hizo ni grade ambazo nakuta ni nzuri sana, na nyingine zaidi ya hizo ambazo zinaleta dola ambayo imechangamka, madola 2, dola 3, ambapo inakuwa ni kwa kilo moja. Sasa kwa kawaida sasa, ili kuweza kupata mbegu nzuri kulingana na lengo lako, nisikilize kwa makini. Kuweza kupata mbegu nzuri kulingana na lengo lako ambalo limekusukuma kwenda kulima, nisikilize kwa makini. Kwa Tanzania na nchi nyingine ambazo zinalima tumbaku kibiashara, elewa neno kibiashara, mbegu zake hupatikana kwa mfumo maalum na sio kila mtu anaweza kutoa nini mbegu kiurahisi. Hii inatokana na kwamba kunakuwa na sababu zifuatazo. Sababu hizo ambazo zinachangia kuweza kupatikana mbegu katika sehemu maalum ni sababu zifuatazo. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini mbegu za tumbaku hazipatikani sehemu yoyote ile, ni mpaka kuwe na njia maalum. Na kujibu kama ifuatavyo. Tunatafuta mbegu katika sehemu zinazojulikana, sehemu maalum, kwa sababu ya mambo ambayo yanasababisha. Kwa mfano, ubora na udhibiti. Mbegu za tumbaku lazima ziwe na ubora maalum, yani katika germination, uzalishaji, kustahimili magonjwa. Zisiposimamiwa na kuweza kutunzwa vizuri, zinaweza zikaleta hasara kubwa. Kwa sababu kilimo cha tumbaku ni kilimo ambacho mnawekeza. Sasa unapokosea kwenye mbegu inakuja kuleta hasara kubwa, kwa sababu zile mbegu zinaweza zikaandamwa na magonjwa na zinaweza zikasababisha uotaji wake ukawa ni hafifu, lakini pia katika uzalishaji zikaweza zikazalisha majani ambayo ni mepesi na kilo ambazo ni nyepesi. Mfano unakuta kwa makadirio ya awali eka moja inatakiwa ilete kilo kuanzia 700 hadi 1200. Sasa unaweza ukatumia mbegu ambayo sio sahihi kwa kuwa umezalisha kilo 500, kilo 400, kwa hapo unakuwa kwenye hasara. Sababu ya pili kwa nini mbegu hazipatikani kwa kila mtu na kwa kila sehemu ni soko la mkataba. Tumbaku Tanzania hulimwa kwa mfumo wa mkataba. Mbegu, mbolea na viuatilifu hutolewa na kampuni. Mkulima analima, anauza kwa kampuni ile ile alipochukua nini? Mbegu, mbolea na viuatilifu. Kwa ndo maana mbegu, mbolea na viuatilifu vinapatikana kwa sehemu maalum na sio kila mtu wala kila sehemu. Kwa sababu kila mtu anayelima tumbaku analima kwa mkataba, lazima mbegu, mbolea na viuatilifu vinatolewa na kampuni. Kwa mkulima anapokuwa analima pia ataenda kumuuzia kampuni ile ile ambayo ilimpa pembejeo. Lakini sababu ya tatu ni kuepuka uzalishaji holela. Serikali na makampuni hudhibiti ili kuepuka uzalishaji wa tumbaku nyingi kupita uwezo wa soko. Labda soko imekadiria kuweza kununua labda tani 2000. Yani wanunue tani 2000. Kwa lazima watoe pembejeo na mbegu kulingana na soko ambalo watatarajia kununua.
na sio uzalishaji holela. Kwa lazima kunakuwa na budget kwamba mwaka tunatoa pembejeo tunaishia hapa. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu wanakuwa wanaepusha uzalishaji holela. Ikizalishwa tumbaku nyingi zaidi ya matakwa ya bajeti ya msimu huo, utamuuzia nani? Na utawezaje kurudisha zile gharama ulizotumia, kwa sababu hakuna mtu atakayenunua. Kwa ni huo unakuwa ni uzalishaji holela. Sababu ya nne ni kuzuia magonjwa ya mimea. Mbegu zisizo rasmi zinaweza kueneza magonjwa hatari ya tumbaku na kuweza kukosa njia mbadala ya haraka haraka ya kuweza kutokomeza yale magonjwa ambayo sababu magonjwa yanapolipuka inatakiwa unfortunately yaweze kupatiwa jawabu, kupatiwa njia ya kuweza kuyatibu. Lakini sasa kwa kutumia mbegu ambazo hazijakizi na hazijathibitishwa, inaweza ikaleta mtafaruku wa kuzalisha magonjwa ambayo sio rafiki kwa mkulima. Sasa mbegu hupatikana wapi? Ambalo ndo lengo letu la video hii kubwa. Mbegu hupatikana sehemu zifuatazo. Mbegu utazipata sehemu zifuatazo. Namba 1, mbegu utazipata kupitia vyama vya ushirika, yani AMCOS. AMCOS. Wakulima waliojiandikisha au wakulima walioandikwa hupatiwa mbegu kupitia ushirika wao. Mbegu mara nyingi hutolewa kwa mkopo wa pembejeo na makampuni yanayonunua tumbaku. Yani kwa mfano mnatengeneza group nani kikundi cha AMCOS cha ushirika. Mkishatengeneza kile kikundi cha ushirika mnajiandikisha. Mkishajiandikisha, kinachofuata pale ni nyie kwenda kwa makampuni yale ambayo mmeandika nao mkataba kwamba mnalimia katika kampuni hiyo. Ile kampuni ndo ina uwezo wa kuwapa mbegu, mbolea na viuatilifu kupitia kikundi chenu cha AMCOS au TAMCOS. Ndio mnaweza mkapata nini? Mbegu. Kwa maana ya kwamba kuepusha msongamano na kuepusha uzalishaji holela, na ili uweze kupata pembejeo nzuri. Hiyo ni sehemu ya kwanza, kupitia vyama vya ushirika, yani AMCOS. Namba 2, makampuni ya ununuzi. Kwamba mbegu inaweza kupatikana kupitia makampuni ya ununuzi wa tumbaku. Mfano, Alliance One Tobacco, hiyo ni kampuni ambayo inanunua tumbaku. Kuna hiyo Alliance One Tobacco Tanzania Limited, kampuni namba 1 hiyo. Kampuni ya pili ni Premium Active Tanzania Limited. Haya, kampuni namba 2 ni GTI, Japan Tobacco International, na makampuni mengine. Kwa hiyo hizi kampuni, kwa mfano Alliance One, kuna Premium na GTI. Hizi ni kampuni ambazo zinapoingia mkataba na mkulima zinahakikisha kwamba huu mkataba tuingia na mkulima wetu tumpe mbegu ipi ili aweze kukidhi mahitaji yetu ya tumbaku ambayo tunaitaka katika soko international zaidi, au soko la ununuzi au soko la dunia, kwamba tufanyeje. Kwa hawa ndo waratibu ambao wanaweza kukupa mbegu ya kuweza kuhakikisha kwamba unakuja na tumbaku ambayo walikusudia wao. Sasa basi, unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu wao ndio huagiza mbegu kutoka nje au wazalishaji maalum na kuzigawa kwa wakulima walioko kwenye mkataba. Unaingia mkataba wao na wao, ukishaingia mkataba na wao, wao ndo wanahusika kukutafutia mbegu ambayo wao ukiingiza sokoni itawaletea mahitaji yao kulingana na soko linaendaje kidunia. Kwa wao ndo wanaruhusiwa kukupa mbegu kwa sababu wameidhinishwa na umeingia nao mkataba.
Sehemu ya tatu ambayo unaweza ukapata mbegu ni Tanzania Tobacco Board TTB. Hii sehemu haraka haraka huchunguza na kuratibu upatikanaji wa mbegu bora, kwa sababu hii ni bodi ya tumbaku Tanzania, kwa lazima idhibiti uzalishaji kwa kuratibu mbegu inayoingia, mbegu ambayo bora haiathiri mkulima. Utaathirikaje mkulima? Ni kwa kuzalisha kiwango ambacho ni cha chini kulingana na nguvu uliyotumia. Sasa lazima hii bodi inahusika katika kuchunguza na kuratibu upatikanaji wa mbegu ambayo ni bora kwa mkulima uliyeingia mkataba na vyama na makampuni ya ununuzi wa tumbaku katika soko. Na mara nyingi Tanzania Tobacco Board TTB mara nyingine hupanga usambazaji kupitia maafisa kilimo, wale mabwana shamba, mabibi shamba, ndo wanahusika pia kugawa nini hizi mbegu kulingana na walivyoona soko, walivyoona hali ya hewa, kwamba mbegu hii itashamili katika sehemu fulani pasipo kuathiri maisha na uchunguzi mzima wa kilimo katika msimu huo. Sasa kwa nini usichukue mbegu mtaani? Usichukue mbegu mtaani kwa sababu mbegu utakayochukua mtaani itakuwa haijaidhinishwa na hatuna uhakika kwamba itazalisha vizuri wala italima, yani itafanya germination vizuri, kwa sababu hatuna uhakika kwamba ina ubora na udhibiti. Lakini pia soko la mkataba. Soko la mkataba, wewe umechukua mkataba kwa kampuni fulani, labda Premium au GTI au tuseme labda Alliance One. Sasa unapochukua mbegu mtaani, labda ukaja kuzalisha majani ambayo, au ukaja kuzalisha, kwa sababu tumbaku ni majani, ukaja kuzalisha majani au rangi ya tumbaku ambayo ile kampuni haihitaji. Labda umechukua mbegu mtaani ambayo ni tofauti, kwa sababu mbegu mtaani zipo nyingi, zipo Pasua, zipo K, zipo mbegu ya mzungu, zipo na mbegu nyingi sana, lakini zote kwa mfano kwa wale wanaolima hizo ni aina za Virginia. Sasa kwa mfano unaweza ukachukua Bale, labda sema mfano unaweza ukachukua ile Dark Colored Tobacco. Unapochukua ile Dark Colored Tobacco, unaitumia katika kilimo cha tumbaku ya mvuke, wakati wewe unajua ile mbegu ni tumbaku ni katika tumbaku ya ugoro. Sasa hauwezi ukapata mazao ambayo ni sawia. Sasa unapoipeleka sokoni watakununulia kwa bei ya chini. Sasa ukinunua kwa bei ya chini, kumbuka kwenye nini? Kwenye mkataba utakuwa umepoteza msimu mzima. Kwa ndo maana huwezi ukachukua mbegu sehemu yoyote tofauti na hivyo ambavyo nimekuelekeza sehemu za kuweza kupata mbegu iliyo bora. Lakini kitu kingine ni usichukue mbegu yoyote kwa sababu utazalisha kiholela. Kwa sababu kwenye kampuni wewe umesema nalima eka 3, unakupa mbegu za eka 3. Umesema nalima eka 4, unakupa mbegu za eka 4, kwa sababu hawataki kuzalisha tumbaku ambayo haita pelekwa sokoni na haita nunuliwa. Kwa hiyo epuka kuzalisha kiholela. Lakini kingine ni kujaribu kuzuia magonjwa ya mmea wa tumbaku, sababu mbegu zisizo rasmi zinaweza kueneza magonjwa hatari ya tumbaku, sababu zile mbegu hazijaidhinishwa na bodi ya tumbaku Tanzania, labda hazijaidhinishwa na kampuni husika ambayo uliingia nayo mkataba katika ununuzi halisia. Kwa hiyo ili kupata mbegu za tumbaku, mkulima lazima ujiunge na chama cha ushirika, yani AMCOS. Lakini pia unaweza kuwa kwenye mkataba na kampuni ya ununuzi wa tumbaku. Hizo ndo njia asilia kubwa unaweza ukapata mbegu bora ambayo inahitajika katika msimu husika ambao unataka kulima tumbaku kulingana na lengo lako, na ukaweza kupata faida kubwa. Njia kubwa tatu hizo ni kupitia vyama vya ushirika vya AMCOS, unaweza kupata mbegu nzuri.
Kwa kujiandikisha. Lakini pia makampuni ya ununuzi wa TAMCOS kama Junior Alliance One Tobacco Limited, Premium Active Tanzania Limited, GTI Japan Tobacco International. Lakini pia unaweza kupata mbegu kupitia TTB ambayo ni Tanzania Tobacco Board. Hizo ni njia tatu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupata mbegu bora katika kilimo cha tumbaku kibiashara. Kilimo cha tumbaku kibiashara ambacho hapa kwa kizungumzia kilimo cha tumbaku kibiashara ni Virginia Tobacco, yani Flue Colored Tobacco. Sijajua kwa je, unataka nikupangia hatua za kujiunga na AMCOS au kupata mkataba ili uweze kupata mbegu rasmi katika msimu ujao au msimu huu? Lakini katika msimu huu ni kwamba msimu huu ushaanza, wengine wengi waliochukua mbegu wameshaanza na maandalizi ya vitalu, mabedi katika cross sectional, wameshaanza kutengeneza mabedi kwa ajili ya msimu 2025-24, 2025-26. Wameshaanza katika hatua ya kuweza kukamilisha miezi miwili, mwezi wa 10 hadi wa 11, sababu mbegu ili ipande lazima iwe na miezi miwili, iwe na uwiano wa kulingana na kalamu, yaani peni au penseli, na urefu vile vile, unene vile vile, ni lazima inakuwa na miezi miwili. Kwa wanaoanza sasa hivi mwezi wa 8 wa 9 ni katika kukamilisha miezi miwili, mwezi wa 10, mwezi wa 11 katika upandaji, ambapo msimu utakuwa umeanza wa kupanda na maendeleo mengine katika msimu ujao katika hali ya masusi kwamba naanza msimu 2024, 2025, 2026. Kwa inakuwa ni vizuri sana katika maandalizi hayo. Sasa ili kuweza kupata mbegu, jaribu kwenda kujiunga kwenye vikundi vya AMCOS, yani vyama vya ushirika, lakini pia jaribu kutembelea bodi ya tumbaku Tanzania uweze kupata mbegu mapema, lakini pia au nenda kwenye sehemu ulipojiandikisha mkataba, kwenye mkataba kama ni Alliance One Company Limited sawa, kama ni GTI sawa, Japan Tanzania International.